Yes, tukiwa bado tupo hapa tukikuletea update mbalimbali kuhusiana na mkutano ambao unakwenda kuweka historia katika football nchini Tanzania. Mkutano ambao unakwenda kufanyika katika ukumbi huu ni mkutano wa Young Africans, wanakwenda kuchagua rais, makamu wa rais, lakini pia na wajumbe ambao maarufu kama Excom ambao watakuwa kama moja ya viongozi katika klabu ya Young Africans. Nakutana na wajumbe mbalimbali ambao wamefika hapa, tunapiga nao story mbili tatu kuelekea uchaguzi. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari mzima?
Ah, shukuru Mungu alhamdulillah.
Umependeza?
Haya, kidogo leo tofauti tofauti kidogo. Asante sana.
Umependeza sana, lakini kitu ambacho huwa natamani nikione cha tofauti kwako ni hii t-shirt. Nilitamani leo nikuone uko nje na hii jezi, lakini leo umeivaa.
Haipo kabisa. Yaani hii huwa haitoki mwilini. Yaani unaponiona popote nitakuwa kama sipo hii nitakuwa na njano ya kijani, lakini jezi Yanga lazima ihusike sehemu yote.
Umekuja leo kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi. Kitu gani unakitarajia hasa
Lengo ni kufanya uchaguzi wa amani na utulivu. Baada hapo tupate viongozi ambao watatuvusha kwenda kwenye msimu unaofuatana inayokuja. Kwa hiyo mimi na imani hiki kinachoenda kukifanya leo ni historia katika timu yetu. Ndio maana umeona wajumbe au viongozi wa matawi wengi wamehudhuria katika uchaguzi huu kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo na imani tutakwenda kufanya kile kitu ambacho tumekidhamiria. Kila mmoja alikuwa na kiu kuona Yanga inasonga mbele na inakuwa na mafanikio. Kwa hiyo hapa letu ni moja tu, kuhakikisha tunachagua uongozi ambaye anaweza kutuvusha na kutupatia mafanikio ya Yanga Afrika.
ukiwa kama mmoja wanaokwenda kuchagua? Sifa gani unaziangalia kwa kiongozi ambaye unakwenda kumchagua?
Bahati nzuri wagombea wote ambao wamepita kuomba kura kwenye matawi au baadhi ya mikutano yao wamezianisha kula nini zao, yani maono yao ambao wanaenda kutufanyia Yanga Afrika. Kwa hiyo kupitia hayo yote tayari tunakwenda kufanya kitu maamuzi ambayo sahihi ya lengo letu Yanga isonge mbele. Hilo ndio target yetu. Kwa kama kwa kiongozi ambaye ametuahidi kwamba atafanya makubwa kwenye timu yetu, huyo ndio tunakwenda kumchagua na huyo ndio tunayomhitaji kwa sasa.
Mimi nikushukuru na nikutakie kila la heri.
Asante sana.